Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu tena kwa mara nyingine. Tunakutana kupitia Star TV Tanzania na lengo letu ni moja tu, kukuletea matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yamekuwa yakikujia kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka pale saa 2 kamili za usiku. Hii ni Star TV Tanzania. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresifora Ngandi, ndiye ambaye anatuhakikishia kwamba lugha ya alama inakaa vizuri kweli kweli. Basi muda huu ni muda mwafaka kabisa wa kukuletea kile ambacho kimeandaliwa kwa siku ya leo, kama ambavyo Makrina anatupa utaratibu wa siku ya leo.
Naam, siku ya leo tutafunguliwa kipindi chetu na wimbo kutoka kwa Tumwalisie Andrew Chikwanda. Mara tu baada ya Tumwalisie kuimba, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano ili kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo linalosema makundi mawili sehemu ya 3.
Naam. Na atakayetufungulia mkutano kwa maombi nitamtaja hapa hivi punde baada ya kukamilisha kusoma ujumbe wako wewe ambaye umeshiriki na sisi. Kwa hiyo ambaye bado hujakariri namba yetu ya kushiriki na sisi,
Unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako mahali hapa nasi tutapata kusoma, lakini pia kupitia namba hiyo unaweza kutupata katika WhatsApp.
haya, na kwa namna hiyo basi nina moja kwa moja nachukua ujumbe wa kwake Bigirima na Joseph kutoka, haya, bila shaka ujumbe wake niliusoma vizuri sana. Asante sana ndugu Bigirima. Anaitwa Andekisie Abraham Mwakabanga kutoka Mbeya, wilaya ya Mbarali kule. Anasema haya ni Mbarali, kijiji cha Ilongo. Anasema anafurahi sana mahubiri ya mwinjilisti Andrew Chikwanda, anafundisha mafundisho mazuri. Mungu aendelee kumbariki sana, aendelee kumbariki sana. Wengi tulikuwa gizani, ametufunulia mwanga wa kumjua Yesu Kristo. Pia Mungu akutie nguvu uendelee kutufundisha endapo Mungu atakupa uzima. Ujumbe wa kwake wanasema Bwana Yesu asifiwe, anabarikiwa sana na mahubiri ya mwinjilisti. Yeye yuko Rukwa kule, anaitwa Daudi Mwakapimba. Haya, anaitwa Esau kutoka Msambara, anasema maoni yangu ni kwamba kipindi hicho kiendelee kwa sababu kinatujenga. Kwa jumbe hiyo basi tunafikia au tunaweka ukomo kwa upande wa ujumbe mfupi wa maandishi pindi tutakaporejea hapo tena mwishoni pale kwa ajili ya kuhitimisha matangazo.
Amen.
Naomba nimuinue
Rigani Sichalwe kwa ajili ya ombi, karibu.
ndiye head boy, si ndio?
Ndio.
Naomba nimlete hapa head boy wa shule. Kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili anaitwa kaka mkuu wa shule, anaitwa Regan.
Naam.
Karibu sana kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Sisi tutarejea hapo baadaye mtazamaji.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uishiye mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante kwa kuweza kuwa nasi tangu tumeanza haya mahubiri mpaka masaa haya. Tunaomba ukambariki mwinjilisti wetu Andrew Chikwanda, akaendelee kutubariki na watu wengine wakapate kuokolewa kupitia haya mahubiri ambayo tunaweza kuyasikiliza. Tuombe ukawe nasi tunaoendelea kusikiliza haya mahubiri, ukatubariki tuweze kubarikiwa milele na milele. Tuomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
I once was lost, I was not being found. Days have been past, now I've been Season, winter, hot and cold as I've been past one day, week and month and year been past season, winter, hot and cold as I've been past. Only you, only, only you, I trust. Only you, only, only you, I trust. Lakini Mungu, Mungu kanisaidia nayo magumu. Lakini Mungu, Mungu kanisaidia nayo magumu. Lakini Mungu, Mungu amefunga njia za yule muovu. Lakini Mungu, Mungu amefunga njia zile za muovu. Only you, only, only you, I trust. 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 Wanasema tena sana eti mimi Bwana siwezi kupambana, hayo ni yao. Wanasema sema sana eti mimi Bwana siwezi kupambana, hayo ni yao. Lakini Mungu, Mungu kanisaidia nayo magumu. Lakini Mungu, Mungu amefunga njia zile za muovu. Only you, only, only you, I trust. Only you, only, only you, I trust. Lakini Mungu, Mungu amefunga njia zile za muovu.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka.
Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Haleluya, haleluya, haleluya! Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Wito wenye baraka. Mbarikiwe sana, kaeni chini, mbarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Karibuni tena wasikilizaji wangu katika kipindi kiadhimu, kipindi pekee, kipindi ambacho tunakwenda kuelewa yale maisha yetu na mwisho wake. Ni kipindi cha pekee sana, na ninawaalika wewe uliye katika runinga na pia nikutie moyo, karibisha rafiki yako, jamaa yako unayempenda awepo kusikiliza kipindi hiki. Ni kipindi cha pekee sana, lakini tunabarikiwa sana, tunapata jumbe zinazotutia moyo na wasikilizaji wetu ni wengi mno, na hatuwezi kumaliza message zote kwa sababu wamekuwa wengi sana. Lakini mimi niseme kwamba mbarikiwe mahali pote mlipo mnapoendelea kusikiliza habari njema za wokovu. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, somo hili kama nilivyosema awali kwamba ni somo lina upana wake, lakini ukilielewa somo hili basi utakuwa tayari kujiandaa katika maisha yako kumpokea Yesu. Ukilielewa, kwa sababu ni somo nyeti sana, limejaa uelewa wa namna yake. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie kwamba kama tulivyosema kwamba makundi mawili, na tumeona kwa sababu tunaendelea kujifunza kitabu cha Mwanzo, na kitabu cha Mwanzo ndicho kinachotupa picha halisi ya mambo yatakavyokuwa katika siku za mwisho. Ukiangalia sana kitabu cha Mwanzo kinauiana kwa ukaribu sana na kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Mwanzo kimeeleza matukio kadha wa kadha. Kwa mfano, Kaini Alikuwepo katika kipindi hicho, mtoto wa Adam, na Habili alikuwa ni mtoto wa Adam. Na hawa Mungu amewaweka kwa makusudi kukupa picha ya siku za mwisho zitakavyokuwa, kwamba dunia itagawanyika katika makundi mawili. Dunia yote unayoiona hii itagawanyika kwa makundi mawili. Tuliona sifa alizonazo Habili na sifa alizonazo Kaini. Kaini tulijifunza kwamba hakuwa mwaminifu kusikiliza maagizo ya Mungu. Kusikiliza maagizo ya Mungu. Alikuwa akifanya anavyoona yeye, anavyofikiri yeye, anavyowaza yeye, anajiamulia mwenyewe. Lakini hakuacha kuelekeza moyo wake kwamba Mungu amesema nini. Ndivyo itakavyokuwa. Habili alikuwa makini sana. Alisikiliza Mungu alichosema, mausia mbalimbali, maagizo, amri za Mungu alizitii na kuwa mwaminifu sana. Kumbe hawa wanawakilisha makundi yote katika ulimwengu huu, kundi ambalo waaminifu kwa ajili ya sheria ya Mungu na maagizo yake wanakuwa makini kufuata, na kundi la pili hawawi makini. Lakini pia tutaangalia sasa haya hii dunia jinsi ilivyogawanyika na siku za mwisho ambazo tunaishi hizi, mwisho wake utakuwaje? Mpendwa mtazamaji wangu, katika somo hili la makundi mawili sehemu ya 3, tunataka tuangalie vizuri na kwa umakini sana juu ya Harmagedon. Wote naomba tuseme Harmagedon. Naomba mrudie tena, Harmagedon. Ndiyo, kuna vita vya Harmagedon katika Biblia. Sasa hii itakupa picha uone makundi mawili yatakavyogawanyika katika siku za mwisho. Sasa wewe utakuwa upande gani? Mimi nakushauri kwa dhati kabisa uwe upande wa Yesu. Haleluya! Uwe upande wa Yesu na ukubali kutii amri zake zote. Ukubali kutii amri zake zote, utakuwa na ushindi, kwa sababu chini ya mbawa za Yesu, chini ya mbawa ya neno lake, tunapata ushindi, ushindi mkubwa sana. Lakini kama ukikaidi na ukasema mimi Bwana nitafanya ninavyoona, japokuwa nimesikia, nitafuata amri ninazoziona mimi mwenyewe au amri za marafiki zangu na wafalme walioamua, mimi nitawafuata hawa. Nakwambia mwisho wake ni kupotea, kwa sababu utaingia katika kundi hili baya ambalo mwisho wake ni maangamizi ya milele. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, na kuomba kwamba chagua upande wa Yesu. Na sasa tuangalie hii Harmagedon. Harmagedon. Angalia katika kitabu cha Ufunuo 16 pale mstari wa 12 hadi 16 utapata habari za Harmagedon. Anasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Hapa hapo mstari wa 12 kwanza anasema, mstari wa 12 anasema kwamba anasema mto Frati uko katika eneo la Babeli au Iraki. Ni mto mkubwa sana na maarufu na umekuwepo enzi nyingi sana. Anasema kwamba na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Endelea. Anasema mstari wa 13, anasema mstari wa 13, mstari wa 13 anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Unajua chura, sijui kwa nini hapa anasema roho tatu za uchafu zilizofanana na chura na vyura. Unajua chura kikiingia kwenye kitanda chako, utakirusha haraka sana na wala hutapenda kukishika kwa sababu ina sura ya kuchukiza chura. Sasa ndio maana anasema zikitoka katika kinywa cha yule joka, zikitoka katika kinywa cha yule joka. Kumbe Joka ametumia chura, sauti, roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama. Joka ni shetani na mnyama ni utawala ambao ulibadilisha amri za Mungu. Amri za Mungu ambao ni Roma ilibadilisha amri za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25 anasema kwamba atabadili majira na sheria za Mungu. Sasa huyu mnyama ambaye ni Roma, katika historia kama mnavyokumbuka, tumezungumza kwamba tawala zilizotawala dunia ni tawala zipatazo kama 4 hivi zilizotawala dunia. Katika utawala wa kwanza ni Babeli ambayo sasa tunasema ni eneo la Iraq. Lakini pia tukasema utawala wa Babeli ukaangushwa, ukaja Umedi na Uajemi. Alafu baada ya Umedi na Uajemi ukaja utawala wa Yunani. Na baada ya utawala wa Yunani ikaja Roma Empire. Na baada ya Roma Empire ikagawanyika na kuzalisha nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya ambazo tunaziona mpaka leo hii. Na pia tunaona kwamba kuwepo kwa nchi za Ulaya ni ashirio kwamba kumbe mwisho umekaribia sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kumbe hapa tunaposema mnyama, mnyama ni utawala wa Roma ambao ulibadili sheria ya Mungu, na ndio uliobadili historia ambayo iko wazi kwamba walibadili utakatifu, yani siku ya Sabato ya Jumamosi ambayo iliandikwa katika Biblia ikaachwa, wakaweka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Jumapili imeanzishwa rasmi mwaka 300, ni historia hiyo. Ilianzishwa mwaka 321 na Mfalme Konstantino, na ikakubalika na kanisa, ikakubalika kwa sababu yule alikuwa ni mkubwa, na watu wakasema kwamba tunakumbuka ufufuo wa Yesu. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, matokeo yake waumini wakaacha utakatifu wa Sabato ya siku ya Jumamosi, wakaweka siku ya Jumapili ambayo inaitwa Dominika, na ndiyo maana tumerithi mpaka leo. Mpaka leo. Lakini historia tumejifunza sana katika vitabu mbalimbali na katika mikutano yetu ya Injili. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, huyu mnyama amewekwa pale ni kwa sababu alianzisha ibada yake badala ya ibada ya Mungu. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Sasa nabii wa uongo ni yeyote yule anayeshabikia maagizo ya uongo ambayo hayamo katika Biblia. Na mpendwa mtazamaji wangu, na hapa tunaona mfumo wa dini ambao unaungana kutunza ibada ambayo Mungu hajaisema katika maandiko matakatifu. Na ndio maana anasema hizo ndio, anasema katika mstari wa 14, anasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mpendwa mtazamaji wangu, maana yake shetani yeye hatajitokeza yeye kama yeye, ila atatumia mnyama kubadili sheria ya Mungu. Atatumia yani utawala kubadili sheria ya Mungu. Alafu atatumia manabii wa uongo kupiga debe kile ambacho shetani amekianzisha. Na dini zinaungana pamoja, zinakuwa kitu kimoja. Na mstari wa 15 anasema, natazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Mstari wa 16 anasema wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, maana yake ni kwamba shetani, mnyama, utawala ule ambao umeendelea kushindikiza kufuata ibada ambayo Mungu hakuianzisha, alafu na manabii wa uongo wanaungana kuishawishi dunia yote Ili wafuate maagizo ambayo Mungu hajayasema, wafuate amri ambazo Mungu hajasema, wafuate siku ya ibada nyingine badala ya siku ya Sabato ambayo Mungu ameisema katika Biblia. Watajikusanya wote duniani, watakuwa kundi moja, watakuwa kundi moja. Lakini upande wa pili, kundi la pili litakuwa ni lile ambalo limekubali kutunza amri za Mungu zote. Haleluya! Limekubali kutunza amri zote ikiwemo na Sabato katika kitabu cha Kutoka, kwa sababu unajua wapendwa watazamaji wangu, mahali ambapo shetani anafanya vita ni kwenye amri za Mungu. Kumbe Megido ni eneo la Israeli upande wa magharibi ambalo lilikuwa ni eneo kihistoria la vita, eneo la vita. Sasa hili litatupa picha kubwa sana ya siku za mwisho. Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale mstari wa 16, Yohana 16 anaeleza juu ya Armageddon. Sasa ukisoma katika kitabu hicho Waamuzi, no, ukisoma katika kitabu ambacho ni Waamuzi 5 pale mstari wa 19 anasema, tukianzia hata Waamuzi 4 sawa, au Waamuzi 5 sawa, anasema Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka tangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Sisera, Bwana akamfadhaisha Sisera na magari yake yote, jeshi lake lote, kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu, lakini mwisho wa Sisera alikuja kuuawa. Unajua Sisera anawakilisha wafalme zaidi ya watano katika nchi ya Kanaani. Waliamua kufanya vita na Israeli. Israeli imebeba sheria za Mungu, maagizo ya Mungu, neno la Mungu, amri za Mungu. Lakini hao wapagani hawajabeba sheria za Mungu wala maagizo ya Mungu, au wameyakataa yale ambayo walipaswa kuyafuata. Wapendwa watazamaji wangu, vita hiyo Mungu mwenyewe aliingilia kati. Mungu mwenyewe aliingilia kati. Ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho Armageddon. Maana yake ni kwamba watu ambao wamekataa sheria ya Mungu, wamekataa amri za Mungu, wamekataa moja ya amri za Mungu, katika kipindi cha siku za mwisho wataungana. Wataungana, watakuwa kitu kimoja, kwa sababu kama vile Kaini alivyokuwa na hasira kubwa juu ya Habili, kwa sababu ametenda mema, kwa sababu ametoa sadaka inayokubalika, kwa sababu ametoa maagizo ambayo Mungu amempatia, amekubali kutii sheria zake. Kaini alikasirika, akaamua kumuua. Ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho. Lakini Bwana asifiwe, Mungu mwenyewe ataingilia kati, kama vile vita vya Megido vilivyotokea. Mungu mwenyewe aliingilia kati. Sisera na majeshi yake na watu na mataifa yapatao matano waliungana ili kuangamiza taifa la Israeli, lakini wakashindwa kwa sababu Mungu aliingilia kati. Anasema akawafadhaisha, na watu waliouawa katika vita hiyo na Bwana walikuwa ni wengi. Wapendwa watazamaji, ukisoma habari hizi utashangaa sana. Unakuta hata sehemu nyingine Mungu aliingilia kati kwa taifa lake kushusha mawe, kupiga wale wote waliokataa sheria zake. Taifa la Mungu ambalo litasimama na sheria ya Mungu na amri za Mungu na sabato yake, watasimama kuitetea kweli ambayo imo katika Biblia. Lakini wengine watakasirika kwa sababu watasema wanazungumza juu ya sabato, wanazungumza juu ya amri, sisi hatuzitaki. Lakini wanamtaja Yesu. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu.
Unajua katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 22 na 21, 22, 23 anasema watu wengi watasema, Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako, tuliponya kwa jina lako, inakuwaje Bwana leo hii unatukatalia? Anasema siwajui ninyi kwa sababu hamkufanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe wapenzi, wapendwa ndugu zangu mnaonisikiliza, ni wakati wa uamuzi uliothabiti leo hii. Ni wakati ambapo napaswa kufanya uamuzi wa busara, kuwa upande wa Kristo, kuwa upande wa Yesu, kuwa upande wa Mungu na neno lake, kuwa upande ambapo utakubali kushika amri za Mungu, sheria zake, sabato yake kama ilivyoandikwa, kwa sababu hiyo itakuja kama inavyozungumzwa. Na ndio maana katika kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 19 hadi 20 anasema hivi: wafalme walikuja wakafanya vita, ndipo wafalme wa Kanaani walifanya vita katika Tanak karibu na maji ya Megido, hawakupata faida yoyote ya fedha, kwa sababu waliangamizwa wale, kwa sababu Mungu mwenyewe aliingilia kati katika vita hiyo. Na upendo wa watazamaji wangu, haya yanatupa picha vizuri sana, vizuri sana kutuonyesha kwamba tutagawanyika, dunia itagawanyika. Unajua, wala usishangae, usishangae. Na Mungu anaendelea kuipima dunia hii. Kipindi cha korona kilitokea. Angalia dunia ilivyogawanyika. Watu wengi walikufa kwa ajili ya ugonjwa wa korona. Lakini katika dunia hii wapendwa, ibaki historia, ibaki historia. Katika dunia hii taifa pekee ambalo lilibakia kumtumaini Mungu peke yake ni taifa la Tanzania. Ni taifa la Tanzania. Walimlilia Mungu. Hauwezi kulinganishwa vifo ambavyo vilitokea katika nchi za Ulaya. Walitafuta kila jinsi ya kuokoa, lakini magari yalikuwa yakibeba maiti kupeleka makaburini, na wakati mwingine walishindwa hata kuzika. Lakini taifa la Tanzania, wapendwa watazamaji, kesi zake kama zilikuwepo basi ni kesi za kawaida sana. Lakini ni taifa ambalo lilibaki kumtumaini Mungu, kumtumaini Mungu. Sasa kutokana na hilo, wapendwa watazamaji wangu, nataka niwakisie, ndio maana Mungu anataka kuwaokoa Watanzania wengi waingie katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Waingie katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana mikutano hii ndiyo inasimama kuelekeza ulimwengu kwamba jamani, tufuate kile ambacho Mungu anasema, tujiponye nafsi zetu, kwa sababu kumbukumbu yetu au kitu ambacho kitakachotusaidia sisi tuweze kujitetea ni pale tunapokubali kutii neno la Mungu na maagizo yake, yani Biblia. Jambo lolote kama halina sapoti, halina kiungo chochote katika Biblia, usikubali, kwa sababu shetani anatumia mwanya huo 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 huo. Hata kama wewe unakiona kizuri, ni kweli Yesu alifufuka siku ya Jumapili, ni kitu kizuri kabisa, kizuri kabisa, wala hatuna ubishi hilo. Lakini si kweli Mungu anasema uache sabato yake ufuate siku ya kukumbuka ufufuo wake. Hapana, kwa sababu Biblia bado ina maelezo mengi. Inasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11, ukisoma kuanzia 22, 23, 24, utasoma pale anasema kwamba mnapokula mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mnakumbuka kufa kwangu na kufufuka kwangu. Hayo ndiyo maagizo aliyotupatia, yamo katika Biblia. Yaani kile chakula cha Bwana ni agizo sahihi la Mungu mwenyewe kupitia mwanao Yesu Kristo. Hilo ndio tunakumbuka unapofanya tena, kila mlapo mkate huu mnakumbuka kufa kwangu na kufufuka kwangu. Hayo ndio ni yaliyo sahihi. Haleluya! Yameandikwa katika Biblia. Lakini kwa nini ukimbilie kuiacha sabato ya Mungu ya siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, unaiacha unakuja kufanyia ibada siku nyingine? Wapendwa, vita inaanza na vitu ambavyo wakati mwingine tunaviona vitu vidogo vidogo. Na Mungu hawezi kabisa amri yake ikakanyagwa na mwanadamu.
Na Mungu hawezi kabisa amri yake ikakanyagwa na shetani. Sasa wewe ambaye unajiita Mkristo, wakati sasa wa kujiunga upande wa Mungu. Haleluya! Upande wa Mungu, kwa sababu Harmagedon, siku ya mwisho inakuja tena, iko karibu sana, iko karibu sana. Sasa tunatakiwa tutengeneze njia zetu. Wewe ambacho ni ulinzi wako ni kufuata neno la Mungu, kufuata sheria zake, kufuata amri zake, kwa sababu zimeandikwa, kwa sababu zimo kwenye Biblia. Huna udhuru kwa hilo. Kumbe ni hekima na busara. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Unajua ukisoma habari za Megido zinapatikana hata pia katika Nyakati 2 sura ya 35 na 22, anasema walakini Yosia hakukubali kumgeuzia uso mbali, akajibadilisha apate kupigana naye, asiyasikiliza maneno ya Neko yaliyotoka kinywani kwa Mungu, akaja kupigana bondeni kwa Megido. Megido palikuwa ni mahali pa vita, mahali pa vita sana. Kila wakati palikuwa ni mahala ambapo wanashindania vita Megido. Na ukisoma hata Zekaria 12 mstari wa kwanza anasema ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemaye Bwana azitandaye, auwekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbe Mungu anatuzungumuza na sisi. Anazungumza na sisi. Dunia itagawanyika katika makundi mawili. Wale wanaotii amri za Mungu, amri za Mungu wako upande wa Yesu. Wale wanaokataa sheria ya Mungu wako upande wa mwovu. Wako upande wa mwovu. Unaweza kusema mbona mimi natii amri zote, Sabato tu? Hapana, ni amri ya Mungu. Ni amri ya Mungu. Ondoa hilo wasiwasi, ondoa, kwa sababu ni amri ya Mungu. Na imeandikwa kwa kidole chake. Tena juu ya mawe. Tena juu ya mawe, sio kwenye karatasi, juu ya mawe. Mungu alihubiri afa akaikabidhi Musa. Kumbe Mungu anatutaka tufuate kile ambacho amekisema. Harmagedoni ni vita ya siku za mwisho ambazo kutagawanyika makundi mawili: wanaotii sheria za Mungu, wanaotii amri za Mungu, wanaokataa sheria ya Mungu, wanaokataa amri za Mungu, wanaomkataa Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, na pia wanaomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Litakuwa makundi hayo. Na Mungu atakuwa upande wa watu wake. Mungu atakuwa upande wa watu wake. Mungu atakuwa upande wake, upande wa watu wake. Katika kitabu cha Danieli 12 pale mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kumbe kipindi kinakuja, kipindi kinakuja wapendwa. Yani hilo ulielewe. Kipindi kinakuja ambacho watu watagawanyika. Walioandikwa katika kitabu cha uzima wataokolewa. Ni wale ambao wamekubali kumwamini Yesu na kuzitii amri zake. Ukitaka kuangalia, angalia katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri zangu na imani ya Yesu. Kumbe mtakatifu ni yule anayeshika amri za Mungu na kumwamini Yesu. Na amri za Mungu ni zipi? Ndio hizo zinazopatikana katika Biblia Kutoka 20, na pia ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 5 utapata amri za Mungu zile zilizoandikwa na Mungu. Sasa mpendwa mtazamaji, mwisho wa dunia unakuja.
Angalia katika hapa hapo, angalia jinsi Mungu atakavyokuja kuwatetea watu wake, kwa sababu itaonekana watu upande mmoja wanaozikataa sheria za Mungu, wanaokataa amri za Mungu, wanakataa sabato ya Mungu, watakuwa upande mmoja na kundi moja ambao wanaongozwa na joka, wanaongozwa na mnyama, wanaongozwa na nabii wa uongo. Sasa mpendwa mtazamaji, hilo ndio kundi. Lakini kundi lingine watakuwa ni watu ambao wanamwamini tu Yesu Mwokozi wao na Bwana wao. Wamekubali kuzitii amri zake Mungu, wamekubali kutii maagizo yake Mungu. Hauwezi kuwaondoa kutokana katika sheria za Mungu au amri za Mungu. Wanamwamini sana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hili kundi litakuwa upande mmoja, na ndio maana Biblia inasema wataandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, bado tuna nafasi. Bado tuna nafasi kukata shauri mara moja na kuwa upande wa watu wa Mungu wenye kukubali kuzitii sheria zake na amri zake na maagizo yake na sabato yake Mungu. Uwe upande huo, kwa sababu upande huu umejaa ushindi mwisho wake. Umejaa ushindi mkubwa na pia kuurithi uzima wa milele. Lakini kundi ambalo litakaidi, ambalo halitakubaliana na sheria ya Mungu, wataikataa sabato ya Mungu, watamkataa Yesu, watakuwa kundi lingine. Kumkataa Yesu, unaweza kumtamuka kwa Yesu kwamba nakupenda Yesu, nakupenda Yesu. Lakini Yesu anasema sawa, unanipenda, lakini mbona huzitii amri zangu? Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema yeye asemaye namjua namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kumbe utasemaje mimi namjua Yesu? Unazikataa amri za Mungu, unakataa sabato yake Mungu, unakataa amri yake Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, ni kusudi la Mungu injili hii iwafikie watu na kuwavuta kwake, kwa sababu Mungu anawapenda. Ni hila tu za shetani ambazo amewadanganya wanadamu, lakini kwa sababu Mungu amewapa wanadamu akili iliyo njema, wanapotafakari wanasema ni kweli, tufuate kile ambacho Baba yetu wa mbinguni alichotuomba. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa mwisho wake katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 17 hadi 21 anasema hivi: na huyo wa saba, huyu malaika wa saba, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa na namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Hapo ndipo tunapoona dunia imechakazwa kabisa. Moto umeshuka, umeangamiza dunia. Mawe makubwa kama talanta, yaani talanta ni kama kilo 50. Chukulia mfuko mmoja wa simenti uzito wake. Sasa mawe kama hayo yenye uzito wa kilo 50 yanamiminika kama mvua kuiharibu dunia yote. Matetemeko yanakuja, mvua ya mawe inakuja, moto unapita. Je, kuna kusalimika hapo? Dunia itachakazwa na ndiyo mwisho wake. Wale waliookolewa wataokolewa, na wale waliopotea watapotea milele. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakusihi katika jina la Yesu uwe upande wa Yesu, kwa sababu siku ya Bwana inakuja. Inakuja.
Lazima turekebishe njia zetu, lazima tukubali kwa upande wa Mungu, lazima tukubali kutii amri za Mungu zote pamoja na sabato yake, kwa sababu Mungu anataka utii wa kweli kama Habili. Lakini kama tukisema tunafuata akili zetu wenyewe na mambo yetu wenyewe kama Kaini, basi tutapotea. Na tutapotea kweli kweli wapendwa, wala hatutakuwapo tena. Kumbe injili hii ya milele ni injili ambayo inataka kuleta mabadiliko makubwa kwa watu duniani, wakubali kuyatii mapenzi ya Mungu, kwa sababu si kusudi la Mungu kumpoteza mwanadamu. Wewe ni sura yake, wewe ni mfano wake, uliumbwa kwa mfano wake. Mungu anataka kukuokoa, akutoe upande ambao shetani ameuweka. Shetani ameuweka wa Kaini, uje upande wa Mungu kwa Yesu Kristo. Haleluya! Na kutii sheria zake. Wangapi wanasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie niwe upande wako. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame, naomba tusimame. Na katika makundi mbalimbali mnakotusikia, ninawasihi katika jina la Yesu, andika neno ndio, ututumie kwa WhatsApp au ututumie katika message ukisema nimekubali kuyatii mapenzi ya Mungu, sheria zake na sabato zake, iwe niwe upande wako Yesu. Andika hivyo ututumie, nasi tutakuombea. Mungu akupe roho mwema ili unyenyekee kuyatii mapenzi yake. Haleluya, haleluya. Basi tuombe kwa hilo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Utukuzwe kwa sababu hupendi tupotee, bali kwa huruma zako unatufunulia mambo makubwa ya kushangaza hatukuyajua, lakini leo kupitia neno lako tumeyajua. Asante Yesu, tunaomba Roho wako Mtakatifu kufanya maamuzi thabiti yenye busara, kuyatii mapenzi yako na neno lako na sabato yako, tuwe upande wako Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Haleluya.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, hujambo na karibu tena kwa mara nyingine. Wakati huu ambao tunakwenda kuhitimisha matangazo, basi ni muda mwafaka kabisa kwa ajili ya maandalizi ya kipindi kingine kijacho, na ni matumaini yangu umejifunza vya kutosha na umebarikiwa na kile ambacho kimeletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi kwa namna hiyo nikukumbushe kwamba matangazo haya yanakujia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ikiwa ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa shirika la Gilgal Redemption Ark, ndio ambao wanafanya sasa hivi matangazo yanakufikia hapo kupitia runinga yako pendwa ya Star TV Tanzania. Makrina, kuna chochote kabla tujakimbia?
Naam, sambamba na hilo unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0628555097, lakini pia kupitia namba hiyo hiyo tutumie ujumbe wako kule WhatsApp na tutapata kukujibu.
Basi mtazamaji, tunahitimisha matangazo. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo na mpaka hivi sasa tumefikia tamati ya kipindi. Nikutakia usiku mwema. Kwenye lugha alama alikuwepo Tresfora Ngandi, mwenzangu ni Makrina Peter na mimi ni Dickson Kanyika.
Naam.
Asante na kwaheri.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.